Miongoni mwa vitu ambavyo vinaulizika hivi sasa mtaani, waamuzi, teknolojia kwa kuwa iko Tanzania, waamuzi wako tayari, uwezo wao unatosha kwenda kuisimamia?
Changamoto yangu ya kwanza na waamuzi wa taifa hili imekuwa kwenye sheria mbili.
Ndio.
Sheria ya kwanza ni sheria ya fouls and misconduct na sheria ya pili ni sheria ya offside. Changamoto kubwa sana ukisikia kuna mjadala kwamba mwamuzi amefanya kitu fulani, mwamuzi amefanya kitu fulani, jua tu ni sheria ya offside pamoja na sheria ya fouls and misconduct.
Okay.
Kwa hiyo kwangu VAR ikiwepo, kuna eneo tunaweza tukapunguza madhaifu ya waamuzi hasa kwenye kutafsiri hizo sheria. Kwa sababu ubaya wa hizo sheria ni kwamba tukio linakuja at a blink, yani umefumba mafumbua macho, tukio lishatokea, mtu kashamuingizia mwenzie mguu, mtu kashasimama eneo la offside. Kwa hiyo ukiwa na VAR kama usaidizi, kwa namna moja au nyingine utapunguza haya makosa ambayo tumekuwa tukiyashuhudia ligi kuu. Lakini sasa kumekuwa kuna kundi kubwa la waamuzi ambao kwao mimi binafsi kwa tathmini niliyoifanya, wao wamekuwa wakishindwa kutafsiri hata hizi sheria nyingine za mchezo wa football. Nitakupa mfano. Kuna game tulikuwa tunaangalia siku moja Wing B pale.
Ndio.
Imepigwa back pass na mchezaji wa timu husika, amemrudishia goalkeeper wake pasi. Kipa ameenda ameudaka ule mpira. Baada ya kuudaka ule mpira, kwa mujibu wa sheria za mchezo wa soka inasema ile inatakiwa kuwa indirect free kick ndani ya 18 kwenye eneo ambalo kipa amedaka ule mpira. Bad enough, mwamuzi aliuchukua ule mpira akaweka nje, akaweka free kick. Tena si tu free kick, aliweka direct free kick nje ya box. Pale ni kushindwa tu kutafsiri sheria. Mfano wa pili, game ya Namungo dhidi ya Azam. Goalkeeper wa Namungo alidaka mpira nje ya 18. Alidaka mpira kwa kukusudia, akizuia nafasi ya mtu kwenda kufunga, which kwa mujibu wa sheria ni straight red card. Mwamuzi
Kama ambaye alipata yule alikuwa ni Pamba au JKT wakati anacheza na Yanga?
no, alikuwa goalkeeper wa JKT against Young Africans.
JKT eh?
Yes.
Okay.
Alimdinai mtu kwenda kufunga kwa kuushika mpira nje ya box. Alichokifanya mwamuzi, hakutoa hata kadi kwenye lile tukio. Aliweka foul, akamwambia goalkeeper rudi. Lakini kwa mujibu wa sheria ile ni straight red card. Ikabidi fourth official ndiye amuite mwamuzi akamwambia bwana kamuonye yule kwa kadi. Bad enough, licha ya ushauri wote huo, mwamuzi akaenda akatoa kadi ya njano. Lakini kwa mujibu wa sheria ni kadi nyekundu. Kwa maana kuna matukio mengine ya kushindwa kutafsiri sheria ambayo hayo hata ukileta VAR hatuwezi tukaondoka kwenye lawama kwa waamuzi wetu. Kwa hiyo kwangu, kabla ya kuingiza teknolojia ya VAR, kwanza tunatakiwa kufanya maboresho makubwa sana kwa namna ambavyo tunawafundisha waamuzi wetu. Tukifanikiwa kuwa na kundi la waamuzi ambao wanabaki kwenye mapungufu ya zile sheria mbili tu, sheria ya fouls and misconduct na sheria ya offside, pale VAR ikiwepo tutasema yes, sasa tumetibu changamoto kubwa ya waamuzi.
Je, kuna haja kuvuka mipaka kwenda nje kwa wenye uzoefu tukawa kodi, kwa kuwa vifaa vipo kama alivyozungumza waziri, wakaja kusimamia issue nzima tarehe 8?
Sijui hiyo pressure ya kulazimika kufanya hivyo inatoka wapi. Kuna muda hii mechi imekuwepo miaka na miaka na imekuwa ikiamliwa, makosa yapo, hayaanzii kwenye dabi, yapo kwenye mechi nyingi, na ligi inatakiwa itende haki kwenye mechi zote ambazo timu inacheza kwa msimu, sio tu Simba na Yanga, sio tu Azam dhidi ya Singida, wala sio Azam dhidi ya Yanga ama mechi nyinginezo zote. Timu zinatakiwa kupata haki kwa mujibu wa ligi inavyotakiwa, ili bingwa apatikane kwa uhalali. Ukileta pressure sana kwenye mchezo mmoja, uangaliwe kama ni mchezo ambao ndo unaamua hatima ya ligi, hizi timu zingine unazionea. Kama ni nguvu, iwekezwe kwa eneo sawa kwa wote, ili haki itakayotoa bingwa iwe imejumuisha timu zote shiriki za ligi kuu, na mwisho wa siku tupate mshindani bora kwenye michuano ya kimataifa pale anapokwenda kushindana na wengine, aonekana ametoka kwenye ligi yenye ushindani. Tukileta sana stori za kwamba kina fulani kina fulani mechi zao ziangaliwe sana kuliko wengine, ndio matokeo yake tutapata mchujo usio bora utakaomtoa bingwa. Kwangu mimi mtazamo uko hivyo. Haiondoi kwamba ni mchezo wenye taswira ya nchi, ni mchezo wenye taswira ya bara la Afrika kwa namna ambavyo imekuwa, lakini kadri ambavyo unakuwa wastara, kuna fakta nyingi.
Ndio. Ndio.
Eneo la dabi kuendelea kuwa na controversy nyingi imekuwa kuanzia kwa technical benches zinazoajiriwa kwa hivi sasa ni watu wakubwa sana.
Barani Afrika na wana uzoefu na mechi kubwa na kufundisha kukaa kwenye mabenchi ya timu kubwa barani Afrika au pengine mpaka Europe wameshawahi kuwepo watu hapa. Lakini pia inakuja kwenye aina ya wachezaji. Kwa hivi sasa dabi, Kariakoo Derby inahusisha wachezaji wakubwa sana barani Afrika.
Ndio.
Wakitajwa wanatajwa kucheza kwenye vilabu namba 1 mpaka namba 3. Rejea kwa kina enzi za ubora wa Clatous Chota Chama, njoo kwa ubora wa Azizi, njoo kwa Pacome, unaelewa, njoo kwa hivi sasa kina Ahoua ambao ni MVP wa Ivory Coast. Anatajwa kama mtu anayepita tu Tanzania, yani bado yupo kwenye edge ambayo kama ataperform vizuri njia yake ni nyeupe. Kwa hiyo dabi imekuwa ikihusisha watu wakubwa. Hivyo hivyo kwa sababu ukubwa wa dabi unazidi kuletwa na watu ambao si wenyeji wa Tanzania, kulikuwa na haja pia ya kuanza kama teknolojia ya VAR bado tunaenda kwenye process yake, kwa sababu si jambo tu la kuamka leo ukatumia VAR. Hata kwenye michuano ya CAF Wakanda tanisahihisha hapa, sidhani kama kuna incidents hata zinafika 10 zimeamuliwa na VAR tangu ambapo CAF wameamua kutumia VAR kwenye michuano ya ligi ya mabingwa Afrika kuanzia hatua ya robo finali.
Kuna fainali moja ya Esperance, watu video assistance referee iko pale alafu kumbe haifunction.
Yes. Yes. Yes, hata zile ambazo ilikuwepo kabisa in real bado haijatumika kwenye incidents nyingi kwa kiasi hicho. Manake bado kama bara tuko kwenye level ya majaribio, hata kwenye AFCON pia.
Hata kumbuka hata mechi ya fainali ya Yanga na Usma, ile second leg, ilipofika dakika almost baada ya Usma kupata ile penalty na kukosa, refa aliwaita makapteni wote wawili akamwambia ya VAR hamna hapa, tukipige tu.
Yes. Yes. Yeah. Yes. Yes. Unaelewa? Kwa hiyo bado tuko mbali mno kwenye VAR, na hata VAR yenyewe pia inakimbizwa na teknolojia ndogo ndogo zinazo.
Yeah. Sahihi.
Angalia sasa hivi kwenye ligi zilizoendelea utakuta mechi ya ufundi anapata monitor pia. Bado VAR hiyo inatengenezwa mfumo ambao watakuwa wanapewa feedback mashabiki uwanjani. Bado kuna vitu havijitoshelezi hata kwenye hiyo teknolojia bado. Sisi kuanza kuitumia inawezekana kama alivyosema Wakanda tukaharibu zaidi kwenye majaribio kuliko hata kujipa moyo kwamba yes tuna progress kwenye hili. So mimi nadhani kuna stage hapa katikati tulitakiwa kuipitia kuhaya waamuzi kutoka nje. Kama tunataka dabi tuipate kwa taswira tofauti, tutoe hisia za waamuzi wazawa, pengine tungejaribu kufanya.
Ndio.
Na nadhani wameshawahi kufanya mataifa kadhaa kwenye dabi zao kubwa,
Waamuzi wenyewe sio hapa Afrika Mashariki na Kati.
kama wana uwezo.
Wapo nako wako mashabiki wa Simba na Yanga.
Unajua, yes, wapo ambao wanaamua AFCON kwa Afrika na Mashariki.
Kuna
Kama baba alisema kocha wa Fountain Gate, tuache hayo.
siku Ndio nakwambia.
Turudi kwenye professionalism, tutoe hisia kwenye hili.
Yaani kama
Nadhani si ni professional za watu. Mimi huwa siamini kwenye professionalism tuhukumu kwa hisia, kwa sababu inawezekana mtu amezaliwa hivyo ila akaamua kutafuta maarifa kuhusiana na hilo jambo alifanye kwa ubora regardless hisia zake. Tukimhukumu kwa hisia tutamnyima nafasi ya yeye kutumikia professional yake. Akiwa na mapungufu kwenye professional kama alivyosema Wakanda, tumhukumu kwa yeye na madhaifu ya kiprofessionalism kwamba kwa level yake hajafika, haja qualify kwenye level hii kwa sababu ameonyesha makosa ABCD. Kama yupo barani Afrika ambaye ni mwamuzi bora anaweza kupatikana, nadhani hiyo stage tungeipitia kabla ya kwenda kwenye VAR. Twende kwa ukuaji wa namna ambavyo soka letu linakuwa, kwamba makocha mabenchi ya ufundi tumetoa nje na tumeona wanatufikisha hatua nzuri barani Afrika, timu zinakuwa tishio. Tumekuja kwenye aina ya wachezaji ambao wanasajiliwa sasa hivi. Hata dirisha kubwa la usajili ikitokea timu isiposajili MVP kutoka kwenye ligi fulani, yani akasajiliwa tu mchezaji ambaye watu walikuwa hawamjui sio MVP, unaona manunguniko ya mashabiki. Geoff Master atakuja hapa akwambia mchezaji gani yule katoka uchochoroni, mchezaji gani yule sio MVP, mchezaji wa kawaida yule. Na kweli tumeshuhudia wanashindwa kuperform kwenye level ya hivi vilabu vinapokwenda kwenye level ya bara. Yawezekana ndani kwa sababu ya ushindani, yawezekana wakaperform, ila wanapovuka mipaka kwenda kukutana na baadhi ya vilabu unaona hawafanyi vizuri. Kwa hiyo tuko kwenye stage ambao soka linakuwa, lakini VAR bado tukiharakia, hususan kwa haraka haraka ya dabi, tuseme yes hatukuwa na maandalizi hayo, tutaibaka na hatutofanya vizuri ambavyo inatarajiwa. Lakini kama tukipitia stage ya kuhaya waamuzi wakaja wakatusaidia kuondoa ile room ya hisia, tukaitanguliza professionalism, yawezekana tukaona dabi nzuri.
Ndio.
Na mimi nipo kwenye kuona ile dabi ambayo matamanio yangu kwamba haina hisia za urefali, haina mapungufu ya kirefali, imepigwa, tuone ule ubora, ili kama inatangaza nchi, dabi itangaze vizuri kwa performance ya uwanjani, na kama wachezaji wanajiuza kwenye huo mchezo mkubwa wajiuze, lakini mwamuzi asimame kati, asimamie sheria na mwenye kushinda ashinde. Hiyo level naamini ni kuleta mwamuzi kutoka nje, kwa sababu waamuzi wetu ndani wamekuwa na mapungufu.
Au tutumie TV.
Haiwezekani, haipo kwenye sheria za mpira.
Umesikia sasa?
Kwa hiyo waamuzi Wameonyesha mapungufu kadhaa kwenye mechi zenye kasi ya kimaamuzi. Wakanda ametoa baadhi ya mifano. Mimi kuna mfano mmoja, ilikuwa Pamba dhidi ya Azam FC nadhani. Ilikuwa kwenye Fantasy kama sikosei ile. Ilikuwa advantage Pamba wanashambulia. Akachezewa faulo mchezaji wa Pamba. Mwamuzi wakati akatoa advantage kwamba Pamba waendelee na mchezo. Pamba wakaenda wakascore goli kutokana na ile advantage. Baadaye mwamuzi anasema ni faulo ipigwe kuelekea Pamba. Lakini hakuna incident yoyote ambayo mchezaji wa Pamba amecheza faulo ama alikuwa offside. Inawezekana kweli hata Ulaya inatokeaga unatoa advantage, baadaye mkija kureview alikuwa offside uliyempa advantage. Lakini kwa Pamba hakukuwa na viashiria vyovyote vya mchezaji kuwa offside ama kucheza faulo dhidi ya mchezaji wa Azam. Badala yake wao ndo walichezewa faulo na wakapewa advantage na mwamuzi, wakati baada ya kuwapa advantage ya goli wakarudishiwa faulo inapigwa kwenda kwa Pamba. Kwa hiyo ni mapungufu ambayo ya kutafasiri sheria yapo. Inawezekana tukipata mwamuzi kutoka nje barani hapa hapa Afrika, wapo waamuzi bora wanaochezesha AFCON na michezo mingine mikubwa ya kalenda ya FIFA pamoja na CAF, wakaja akatusaidia. Hiyo siku tukaona Kariakoo dabi nzuri isiyo na hisia za kiuamuzi, kikapigwa uwanjani, wachezaji wakawa free kuexpress uwezo wao, na mwisho wa siku wakajiuza na dabi ikauza nchi, tukaendelea kunufaika na matunda ya mpira wetu, kuvutia wengi ikiwemo wakocha bora pamoja na wachezaji bora kuja kucheza kwenye ligi yetu, na mwisho wa siku msaada unakuwa ni kwetu kufanya vizuri zaidi kwenye level ya bara.
Ni